Msimu ujao nafikiri utakuwa wa moto sana kwa namna ambavyo timu zimepania kuweza kufanya usajili, wakiwemo Yanga ambao wanaendelea kuweza kutazama huku na kule na kuweza kuona ni jinsi gani ambavyo watawapagawisha mashabiki na kuweza kuongeza ushindani katika ligi, lakini pia katika michuano mbalimbali ambayo timu hiyo itakuwa ikishiriki ama mashindano ambayo timu hiyo itapata nafasi ya kuweza kushiriki. Majina mengine ambayo yameendelea kuweza kutajwa na yamenifikia hapa ni kwamba kocha Luc Eymael yapo kwenye orodha yake ama kwenye ripoti yake ni mmoja wa mchezaji winga ama nafasi ya winga, na kama ambavyo uliweza kusikia hapa makamu mwenyekiti Fredrick Mwakalebela aliweza kuzungumzia kwamba miongoni mwa maeneo ambayo kocha alipendekeza ni pamoja na nafasi ya winga ambayo wanaifanyia kazi tayari. Ametajwa Mkenya mwingine ama mchezaji kutokea katika ligi kuu ya nchini Kenya ambaye huyo yuko kwenye ripoti ya mwalimu, na Luc Eymael amesisitiza kwamba endapo atashindwa kuweza kumnasa winga mmoja raia kutokea nchini Kongo, basi nguvu zao zote sasa zitaelekea nchi jirani, nazungumzia Kenya, lakini pia ligi ya jirani hapo, nazungumzia hapo Kenya. Ni nani nitakufahamisha hapa na namna ambavyo mambo yanakwenda kwa hivi sasa. Kubwa ni hilo kuhusiana na tetesi za usajili. Nikukumbushe tu kama bado hujajiunga kwa kusubscribe, basi taarifa hizi zinakupita, lakini kama ulishakwisha kusubscribe, manake ni kwamba taarifa hizi zinaendelea kuweza kukufikia. Sasa ili zikufikie, nikwambie kwamba ujanja ni kuweza kujiunga kwa kusubscribe, na baada ya hapo ruksa pia kuweza kumkaribisha rafiki yako na mtu mwingine yote wa karibu. Uko sehemu sahihi sana Voice Kitaa TV kuweza kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo kote ulimwenguni, lakini kumbukumbu zinabakia hapa nyumbani, kwa maana taarifa za kimichezo za nyumbani zinakuwa zimetawala zaidi. Kubwa ni kuhusiana na tetesi za usajili wa madirisha kubwa la usajili ambalo lingali bado halijafunguliwa, lakini haijazuia kuweza kutajwa kwa baadhi ya majina ama kwa baadhi ya wachezaji ambao wameendelea kuweza kutajwa kuelekea kwenye dirisha hilo kubwa la usajili, lakini pia kuweza kuona ni jinsi gani ambavyo timu zinaweza kuweza kuongeza nguvu kwenye vikosi vyao. Kocha wa Yanga Luc Eymael amewaambia viongozi kwamba katika vitu ambavyo anataka msimu ujao ni kuweza kuona timu hiyo ikicheza mpira wa pasi, lakini pia mpira ambao utakuwa na kasi kwa zaidi ya msimu huu ama kile ambacho wamekifanya kwa msimu huu mara mbili yake ama zaidi ya walichokifanya kwa msimu huu wa 19-20. Katika ripoti yake kwenye mikutano kwa njia za video ambazo wamekuwa wakifanya kila mara, amewasisitiza kwamba anataka kuweza kuisuka Yanga tofauti kabisa na iliyozoeleka machoni mwa mashabiki, na anataka vikombe, hakuna bla bla hapa. Katika moja ya mapendekezo yake ni kuwa na winga matata anayejua kuweza kuzalisha krosi za mabao, lakini ambaye hata ikiwezekana ndani ya dakika 20 mpaka dakika 40 mechi iwe imeisha, ama wachezaji wapinzani ambao watakuwa wanacheza nao basi tayari wao wameshakubali matokeo. Na taarifa ambazo ninazo sasa hizi nakwambia ni exclusive kabisa, zimethibitishwa na hizi ni kupitia kwenye nimekwambia mazungumzo ambayo wamekuwa wakiyafanya Yanga pamoja na kocha Luc Eymael ambaye yuko nchini Ubelgiji. Na taarifa hizo ni kwamba kocha huyo amewapa Yanga majina mawili kwenye nafasi za winga, na ni kutoka na ubora wao pamoja na gharama mbalimbali, watasajili mmoja tu kati ya hao wawili ambao wanatajwa. Mmoja ni Mkongomani ambaye anaichezea klabu ya AS Vita, hapa namzungumzia Tuisila Kisinda ambaye huyu jina lake limetajwa mara nyingi zaidi na huenda dili lake likakamilika kama mambo yatakwenda vizuri ama kama mambo yatakwenda vile ambavyo inatakiwa. Na Kisinda ambaye ndiye chaguo la kwanza tena la kocha Luc Eymael, huku chaguo la pili likiwa ni kwa Mkenya Harrison Mwenda wa Kariobangi Sharks ya pale nchini Kenya. Harrison Mwenda wa Kariobangi Sharks ndo chaguo la pili ama winga wa pili ambaye kwa mujibu wa mapendekezo ya kocha Luc Eymael, hao ndo mawinga ambao anawatazama kwa jicho la tatu hivi sasa, na kama watashindwa kuweza kuinasa saini ya Tuisila Kisinda, Basi manake moja kwa moja jitihada zao zitahamia pale Kariobangi Sharks kwa ajili ya kuweza kuinasa saini ya Mkenya huyo ili kuweza kuona ni jinsi gani ambavyo mambo yatakwenda. Na mwaka jana meneja wa Tuisila aliweza kufanya mazungumzo lakini pia na klabu ya Simba ambayo baada ya aliyetimuliwa kocha Patrick Aussems kuweza kupendekeza asajiliwe ili kuweza kusaidizana na MK14 kwa ajili ya kuweza kuzimimina cross ama kuweza kutengeneza cross nyingi ambazo zinaweza kuzaa mabao kila ambapo timu inakuwa inacheza. Aussems ambaye aliwahi kuweza kuambia Simba kwamba Mkongo huyo ni mzoefu na angeweza kuweza kuisaidia timu hiyo kimataifa, na hata Senzo Masingiza ambaye ni ofisa mtendaji mkuu wa Simba, anamzungumzia CEO, aliwahi kuthibitisha kuwepo kwa dili hilo, lakini likafifia huku juu kwa juu kutokana na masharti mazito ikiwemo mkwanja mrefu ambao ulikuwa ukihitajika ili kuweza kuinasa saini ya mkongomani huyo. Taarifa ambazo zipo za ndani ya kamati ya usajili ya Yanga zinasema kwamba Luc Eymael amewaambia vigogo wa GSM wapambane na meneja wa Tuisila hadi kuhakikisha kwamba anatoa Jangwani kwa gharama rafiki ambazo zitakuwa haziwaumizi ama hazitaumiza upande yeyote. Lakini pia Yanga tayari wako kwenye hatua nzuri na ambayo wameisimamia ya mchezaji huyo ambaye ni mmoja wa viongozi wa kijeshi nchini DR Congo, na wanachoendelea kujadiliana kwa sasa ni dau tu ambalo bado linaonekana kuwa kubwa, lakini watamalizana ndani ya wiki kadhaa kuanzia hivi sasa na mambo huenda yakawa mazuri zaidi. Eymael amemwambia Yanga kwamba kama ishu hiyo itakuwa ngumu na kushindikana, basi warudi kwa Mwenda ambaye kwa staili ya uchezaji anafiti sana Jangwani, kwani ni aina ya kina Simon Msuva, lakini pia ni aina ya wachezaji kama Mrisho Khalfan Ngassa Anko na wengine ambao wamekuwa kwenye kiwango bora zaidi. Alinukuliwa kocha Luc Eymael na kusema hivi, huyo kiongozi bado hajatoa jibu kwetu, ila mchezaji mwenyewe Tuisila ameshakubali kila kitu. Najua yule ni mchezaji ambaye hana shaka naye kabisa, ngoja tupambane naye, kama tukishindwa ndio tuangalie chaguo la pili, alizungumza mmoja wa viongozi, mmoja wa kiongozi kumradhi, kutoka kwenye kikosi cha Yanga, na kuongeza kuwa kocha anazidi kuweza kuwapa mapendekezo kila mara na tayari ripoti yake ya awali wanayo, ingawa wamemkatalia kuweza kumtema Kevin Patrick Yondani ambaye watampa mkataba mwingine mpya, ama anatajwa kwamba huenda pia akaongezewa kandarasi. Sasa nitaendelea kufuatilia hili kuhusiana na Kevin Patrick Yondani kuhusiana na kuweza kusajili kuongezewa mkataba, kwa sababu pia taarifa ambazo zilikuwa zikizungumzwa ni kwamba Yanga walikuwa kwenye mpango wa kuweza kuachana na Kevin Patrick Yondani. Mapema msimu uliopita waliwahi kuweza kumhitaji Mwenda, lakini ikaelezwa alikubaliana na viongozi. Aliporudi kwa Kenya akabadilisha gia angani, Yanga ikataka fedha zaidi. Kocha Mwinyi Zahera akawaambia viongozi wampige chini mchezaji huyo, lakini kwa sasa tayari Mwendwa ameshapokea simu kutoka Yanga akikubali kila kitu na wamewaambia akaushe kwanza ishu za corona zikiisha aje jijini Dar es Salaam faster wamalizane dili. Lakini hapo ni kama bosi wa Tuisila wataendelea kuweza kuweka ngumu ama mambo kama yatakuwa hayajaeleweka kule Kongo, basi manake ni kwamba nguvu zaidi itahamia kwa upande wa Kenya. Luc Eymael bado amekuwa mgumu kuweza kutaja majina, lakini anasisitiza kwamba Yanga ijayo itakuwa na mabadiliko makubwa sana. Kauli ambayo amekuwa akitoa pia na kauli hiyo pia imekuwa ikitumika na mwenyekiti Msomi Mshindo Msolla wiki chache zilizopita, lakini pia GSM walivyoweza kurejea pale mitaa Twiga na Jangwani. Kwa hiyo kauli yao imekuwa ni hiyo kwamba Yanga ijayo itakuwa na mabadiliko makubwa sana, tofauti na Yanga ya hivi sasa. Kwa hiyo mashabiki, wanachama, wapenzi wa timu hiyo watarajie kuweza kuiona Yanga nyingine mpya, Yanga ya tofauti, Yanga ambayo iko chini ya Luc Eymael, lakini pia chini ya Dr. Mshindo Msolla, mwenyekiti wa klabu hiyo, au unaweza kusema bosi wa timu hiyo. Na jitihada zinaendelea kuweza kufanyika kuweza kuona ni namna gani ambavyo Wanaweza kuweza kunasa saini za baadhi ya nyota ambao wanawahitaji. Tuisila Kisinda kama dili lake litashindikana, basi nguvu tayari zimehamishiwa ama tayari ameshakwisha kutajwa Harrison Mwendwa ambaye anatajwa kwamba anaweza kuweza kujiunga na mabingwa hao wa kihistoria. Endapo dili la Tuisila Kisinda basi litashindikana kabisa kuweza kutua Jangwani mkongomani huyo, basi watahakikisha basi Mkenya ana ingia kwenye kikosi hicho, ikiwa ni chaguo la pili la kocha Luki Emel. Na ripoti zinaendelea kuweza kufanyiwa kazi, ama kile ambacho amekuwa akikitolea maelekezo kocha mkuu ndicho ambacho viongozi wanaendelea kuweza kukifanyia kazi kwa uzuri zaidi. Tetesi za usajili zinaendelea, majina mengi yanaendelea kuweza kutajwa, na Yanga ndio ambao wanaonekana wako mstari wa mbele zaidi kuweza kuangalia huku na kule na kuweza kuona ni namna gani au jinsi gani ambavyo wanaweza kuweza kuboresha kikosi chao na kuwa na makali zaidi kwa msimu ujao mpya wa 2021. Mtazamo wako ni upi? Hivi umemfuatilia Harrison Mwendwa? Kama hujamfuatilia hebu kamfuatilie. Ni winga ambaye anakipiga katika klabu ya soka ya Kariobangi Sharks ya hapo tu jirani, nazungumzia nchini Kenya, majirani zetu hapo. Maoni yako muhimu yaandike, nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi, na kukumbusha pia uweze kujiunga kwa kusubscribe, na nikwambie kwamba upo sehemu sahihi kabisa ya kuweza kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo kote ulimwenguni kupitia hapa Voice Kitaa TV. Assalamu alaikum.